Okay, ni Somo na Mwali 2024, ikiwa leo ni uzinduzi rasmi wa msimu wa tatu wa Somo na Mwali ambao unasema mwanamke afya, uchumi unakutegemea. Tuko eneo la Magomeni Kagera, na leo bwana hapa ni shamra shamra. Huu ni uzinduzi tu. Hapa leo tunazindua sare, lakini tunazindua na vitu vingine ambavyo utakwenda kujua, kwa sababu niko na watu muhimu kweli kweli. Niko na Mr. and Mrs. MP ambao hawa vichwa vyao viwili ndio wanaunganisha na kupata Somo na Mwali. Mwamba huyo hapa, Mama Brembo, Madam Brembo, lakini yuko na Baba Brembo, tuko nao. Watasema nini? Niambie shemu wake mzima.
Mzima, mambo anasemaje?
Mambo poa, niambie.
Safi kabisa. Kama unavyoona siku ya leo ni nzuri kama unavyoona vigoma nini.
Siku ya leo ikoje?
Tupo kwa ajili ya kuanzisha na kufungua rasmi
Kufungua rasmi msimu wa tatu wa Somo na Mwali.
msimu wa tatu wa Somo la Mwali. Yeah.
Kama kawaida unampa support bibie.
Yeah. Kama kawaida tulipoanza season ya kwanza tuko pamoja, season ya pili tuko pamoja, na hii ni season ya tatu na mpaka ya 100 tutakuwa pamoja.
Yaani alipo upo. Mko pamoja mpaka ya 100 mtakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja. Watu najua wameongea, wamefanyaje Somo na Mwali, Somo na Mwali. Leo ukitaka kumwambia mtu kuhusiana na Somo na Mwali na mahangaiko wewe unayoachilia mkono, unamwambiaje?
Ndiyo. Somo na Mwali kwanza ni event ya wanawake wote wa Tanzania, uwe Mswahili uwe Mzungu, lakini ili mradi wewe ni Mtanzania, Somo na Mwali inakuhusu, ni ya kwako. Kwa sababu ndani ya Somo na Mwali kubwa tunazungumzia swala zima la afya kwa mwanamke.
Afya kwa mwanamke.
Na ndio maana hata mwaka huu tuna slogan inayosema mwanamke afya, uchumi unakutegemea. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo kila mwanamke anapaswa alijue na afike. Ndio maana kuna Somo na Mwali wake.
Somo na Mwali wake.
Na mwari wake.
Kwa hiyo masomo tupo.
Masomo tuko vema.
Na wali tunawataka tuwafanyie mambo mazuri.
Wali tunawataka tuwafanyie mambo mazuri ili mradi mambo yaende.
Mipango ya mwaka huu ikoje?
Mipango ya mwaka huu ni mingi sana, na ndio maana kwa mara ya kwanza tunazindua sare yetu Kiswahili.
Kwa hiyo leo ni uzinduzi wa sare.
Leo ni uzinduzi wa sare. Yaani hatunaga jambo dogo, hatunaga shughuli ndogo.
Sare, tunazindua sare ya shughuli.
Leo ni sare. Bado shughuli.
Una lolote la kuambia mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi kwenye kipindi cha Ng'ari Ng'ari, kipindi cha wanawake, au chochote ambacho unataka kusema?
Kikubwa nawaambia mwaka huu 2024 sio mwaka wa kukosa Somo na Mwali. Somo na Mwali mwaka huu ni kubwa, ina vitu vingi, ina fursa nyingi, lakini kubwa zaidi ndani ya Somo na Mwali mwaka huu kuna watu watakaobahatika kugaiwa mitaji ya biashara. Kwa hiyo sio ya kukosa.
Wacha.
Jambo letu itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7 2024 DYCC Hall Chang'ombe.
Nikikupa nafasi ya kumwongelea huyu mwanamke, utasema nini?
Shujaa, jasiri, mvumilivu na mara nyingi anapenda kuwashika mkono wanawake wengine. Yeye ndoto zake ni kuona kwamba yeye anafika mbali, lakini pia kuna wanawake wengine pia wanafika mbali zaidi. Hiyo ndo ndoto yake na ndo furaha yake katika kila siku, kwa sababu hadi kuna baadhi ya vitu anavyokuwa anavifanya, muda mwingine naweza nikaona kwamba havina impact kubwa sana kwenye uchumi, I mean kwenye kuingiza kipato, lakini yeye mwenyewe anasema bwana, hichi kinaweza kikaa hakina kipato, lakini wanawake watapata faida.
Wakapata.
Kwa hiyo nampongeza. Kwa hiyo huo ni moyo ambao mara nyingi wanawake wengi wanakuwa hawana kwa wanawake wenzao.